Katika kituo hiki cha mabasi mjini Nakuru, huduma kwa wateja zinatolewa kwa njia ya kipekee, kinyume na vuta ni kuvute ambayo kwa kawaida hutambulisha vituo vya aina hii. Hapa wateja wanakaribishwa kwa moyo mkunjufu na kupokelewa kwa tabasamu za hakika. Kina dada hawa ndio ubunifu wa hivi punde kutoka kwa usimamizi wa kampuni ya matatu ya Prestige Shuttle.
Kama kampuni ya Prestige tumemeja na customer care. Kampuni hii services zake ziko customer oriented, ya kwamba tunajali maslahi ya customer wetu.
Yote haya yakilenga kuondoa dhana kuwa hakuna kizuri kitokacho kwa wahudumu wa matatu, sawa na kuhakikisha kwamba wateja wanaridhishwa wakati na hata baada ya safari.
Customer anapoingia anapelekwa kwa ofisi, anawekewa mzigo wake, anapelekwa mpaka kwa gari, mpaka anawacha amefunga mshipi wake, na gari linapoanza safari tunaomba kabla gari halijaondoka.
Ni ubunifu ambao pia umewavutia wateja wa mbali na wa karibu, huku mapato kwa kampuni hii yakiimarika kutokana na idadi kubwa ya abiria wanaopendelea huduma hizi.
Hii ni kazi kubwa sana kwa tunalisha familia, tunasomesha watoto.
Unapata kwa gari zile zingine hakuna mtu anakushughulikia kuingia kwa gari, hakuna mtu anashughulika kiti yenye unakaa, hakuna mtu anashughulika kama kuna balance umeacha.
Ombi lao ni kuwa kampuni zingine za matatu zitaiga ubunifu huu kama njia mojawapo ya kunadhifisha uchukuzi wa umma kote nchini. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.